الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. يقول الله تبارك وتعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا، vivyo hivyo tumewajalieni kuwa nyinyi ni umma wa kati na kati. Litakunu shuhadaa ala nnas, ili muwe ni mashahidi juu ya watu. Wayakuna ar-rasulu alaykum shahida, na awe mtume sallallahu alayhi wasallam ni shahidi juu yenu. ويقول الله تبارك وتعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. عباد الله، الله سبحانه وتعالى سما: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha uadilifu na ihsan na kuwapa na kuwasaidia jamaa wa karibu. Wayanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi, na Allah subhanahu wa ta'ala anakataza kutokana na uchafu na uovu na dhulma. Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala anakupeni mau'idha ili mupate kukumbuka. Ibadallah, ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi kuwa ni umma bora kwa sababu ya kuamrishana mema na kukatazana maovu.
يقول الله تبارك وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. عباد الله، الله سبحانه وتعالى سما: كنتم خير أمة أخرجت للناس. أمة محمد umekuwa ni umma bora kuliko umma nyinginezo. Kwa nini ibadallah? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kwa sababu umma kama huu wanaamrishana mema na kukatazana maovu. Ibadallah, tofauti na zile umma zilizokuwa kabla yetu, kwa sababu wale walilaaniwa na mitume wao, waliyadhu billah. Yaqulu Allah tabaraka wa taala: lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala sema: lu'ina alladhina kafaru min bani Israil, wamelaaniwa wale waliokufuru katika Banu Israil, ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, kupitia kwa ulimi wa Daud alayhi salatu wassalam na Isa ibn Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kwa sababu walikuwa wakimuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kupita mipaka. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani maovu waliokuwa wakiyafanya. Labisa ma kanu yaf'alun, jambo ovu lilioje hilo waliokuwa wakilifanya. Ibadallah, ibadallah, tusidhanie kuwa hawa wamelaaniwa na sisi pia tusipokatazana maovu pia tutaingia kwenye laana, wal iyadhu billah. Kwa ni wajib kwetu sisi kuamrishana mema na kukatazana maovu, kwa sababu jambo kama hili limetufanya sisi kuwa ni umma bora. Ibadallah, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فيا أيها الناس عباد الله، فعن تميم الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا لمن؟ قلنا لمن يا رسول الله؟ قال صلى الله عليه وسلم: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: ad-dinu an-nasiha, dini ni kunasihiana.
Masahaba radhiyallahu anhum wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, liman, hizo nasiha waelekezwe akina nani? Ibadallah, masahaba wamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hizi nasiha wapewe kina nani? Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, lillah walikitabihi au lillah walirasulihi walikitabihi walia'immati almuslimin wa ammatihim. Nasiha hizo apewe Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana watu wahusiane baadhi yao kwa wengine juu ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Lillah walikitabihi, na wahusiane juu ya kushikana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Walirasulihi, na wahusiane juu ya kumfuata na kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waliaimmati almuslimin, na wahusie viongozi wao. Wa ammatihim, na wahusiane baadhi yao kwa wengine. Ibadallah, kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi kama hii amefunga nasiha au ameifunga dini nzima kuwa ni kunasihiana. Ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Ibadallah, ni wajib kwetu sisi tunasihiane na tuelekezane katika mambo ya kheri, na katika mambo ambayo kwamba ni wajibu kwetu sisi kunasihiana ni kuwakhalifu kufar na makafiri. Ibadallah, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amelitabiri jambo hili kwa Waislamu watawaiga na kuwafuata makafiri, waliyadhu billah. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر ذراعا بذراع حتى لو سلكوا جحر ضب لسلكتموه. قلنا: يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ قال: فمن؟ رواه البخاري ومسلم. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, latattabi'unna sanana man kana qablakum, mutafuata mienendo ya wale waliokuwa kabla yenu, shibran bishibrin, shiburi kwa shiburi, dhira'an bidhira'in, dhiraa kwa dhiraa, hatta law salaku juhra dabbin, hata kama wataingia kwenye tundu la mburukenge, la salaktumuh, na nyinyi pia mtaingia, waliyadhu billah. Mkiwaona kufar wananyoa chinja, mkiona kufar wanavaa isbal, mkiona kufar wanasherehekea sherehe zao, la salaktumuh, mtawaiga na kuwafuata, waliyadhu billah. Hivi ndivyo walivyokuwa mujtamaa wa Kiislamu. Ibadallah, aina alghira ma'a ad-din, aina alghira fi ittiba'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam? Iko wapi ghera ya kumwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ibadallah, hatta law salaku juhra dabbin la salaktumuh, hata wakifuata na kuingia kwenye tundu la mburukenge na mwajua kuna maangamivu, mtaingia na nyinyi, waliyadhu billah, la salaktumuh. Qulna ya rasul Allah, alyahud wan-nasara. Masahaba radiyallahu anhum wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, wakusudia kuwa tutawaiga na Mayahudi na Manasara? Qala faman in lam yakun alyahud wan-nasara? Ibadallah, ni akina nani ikiwa si Mayahudi na Manasara? Tizama mujtamaa wa Kiislamu leo ulivyo, kwenye kila kubwa na dogo Waislamu wanawaiga makafiri, waliyadhu billah. Ibadallah, sisi tuna izza, Uislamu ndio izza yetu, na tukiuacha Uislamu tutadhalilika. Ibadallah, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo kiigizo chema kwetu sisi. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana.
Amekuwa kwenu nyinyi Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kiigizo chema, ibadallah. Kwa hiyo kuigwa, ibadallah, ni Mtume sallallahu alayhi wasallam wala si mwingineo katika kufar. Na tufahamu, ibadallah, kuwa mwenye kujifananisha na watu basi yeye ni katika wao, waliyadhu billah. فعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. رواه أبو داود. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: man tashabbaha biqaumin, atakayefananisha na watu, ukijifananisha na Mayahudi, ukijifananisha na Manasara, ukijifananisha na washirikina, fahuwa minhum, basi ni katika wao, waliyadhu billah. Wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.